A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi arrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huwa majibu ya Amir al-Mu'minin Ali alayhi salam ni majibu ambayo yanakupa elimu. Kama una usingizi basi inabidi uamke, kwa sababu ni majibu ambayo akili ya kawaida huwa inashindwa kabisa kuelewa. Leo hii tuna kesi hapa ya mtu aliyeua inabidi auawe, lakini ameuliwa hajafa. Sawa, ameuliwa hajafa, kwa maana wakabeba maiti ile wakapeleka nyumbani, baadaye wakauguza jeraha kwa neema akapona. Sasa inabidi auliwe tena. Hapa kesi kama hii tunafanyaje? Msikilize Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib amejibu vipi? Hii kesi anasema iko kwenye kitabu cha Al-Manaqib, ni Ahmad ibn Amir ibn Sulaiman At-Tai an Ridha. Hii riwaya Ahmad amepokea kwa Ar-Ridha alayhi salam, Imam Ar-Ridha, fi khabarin annahu aqarra rajulun biqatli ibn rajulin min al-ansar. Alikubali mtu kwamba amemuua mwingine, huyu aliyeuliwa ni kutoka kwa maansar, rajulun min al-ansar. Fadafa'ahu Umar ilayhi liyaqtulahu bihi. Baada ile kesi kufika kwa Umar, ikabidi Umar ampelekee yule mtu, yani naye amuue, ni kwa maana mtoto wake ameuliwa, mtoto wake ameuliwa. Kwa hiyo huyu mtoto wako ameuliwa, basi mchukue na wewe fanya nini bana, muue. Ndio kesi hiyo. Fadarabahu darbatain, akampiga mapigo mawili bisaif, kwa upanga. Hatta dhanna annahu halaka, akadhani kwamba huyu mtu amefanya nini, ameangamia. Fahumila ila manzilihi wa bihi ramq, akabebwa yule mpaka nyumbani kwake. Fabari aljarhu baada 6 ashhur, akatibiwa majeraha yale akapona baada ya miezi 6. Falaqiyahu al-abu wa jarrahu ila Umar, akakutana na yule baba wa mtoto aliyemuua. Fajarrahu ila Umar, yule baba mtoto akamshika tena, nimekukamata bado hujafa, inabidi lazima ufe, mtoto wangu amekufa. Akampeleka kwa nani? Kwa Umar. Fastaghatha ar-rajulu ila amiri al-mu'minin alayhi salam, akatafuta msaada kwa Umar. Faqala li Umar, akamwambia ma hadha alladhi hakamta bihi ala hadha ar-rajul. Fastaghatha ar-rajulu ila amiri al-mu'minin, yule mtu ambaye aliyetakiwa auawe kwa sababu aliua mtoto, baada ya kupelekwa mara ya pili kwa Umar, ikabidi aombe msaada kwa Imam Ali alayhi salam, kwa maana sikubali ile hukumu ya kuuliwa mara ya pili mpaka Imam Ali apitishe hukumu. Faqala li Umar, Imam Ali akamwambia Umar, ma hadha alladhi hakamta bihi ala hadha ar-rajul, ni nini hiki ambacho wewe umehukumu kwa huyu mtu, umemhukumu nini sasa? Faqala nafsu bin nafsi, akamwambia aya inasema kwamba nafsi kwa nafsi, yani ukiua nafsi na wewe nafsi yako lazima iuliwe, kwa hiyo ipo sahihi. Qala alam yaqtuluhu marra, mwanzo hakuwa amemuua, Si ulimkabidhi mwanzo akamuua. Qala qad qatalahu thumma asha, alimuua kweli, lakini baadaye tena akaishi tena. Fayuqtalu marratayn, Imam Ali akamwambia, kwa hiyo anauliwa tena mara ya pili. Fabuhita, hapo Umari ikabidi ashangae. Thumma qala faqdi ma anta qadhi, Umar akamwambia sasa hii kesi tunakuachia wewe, ihukumu wewe, ndio hakimu wake sasa. Fakharaja Ali alayhi salam faqala lil ab, akamwendea yule baba wa mtoto ambaye anataka kulipiza kisasi. Alam taktuluhu marratan, akamwambia wewe hujamuua huyu mara ya kwanza? Bala, akamwambia ndiyo. Fayabtilu damu ibni, lakini kifo cha mwanzo kimebatilika, damu ya mtoto wangu bado haijalipwa. Qala la, Imam Ali akamwambia hapana. Walakinna alhukma, hukumu sasa, an tadfa ilaihi fayaktasa minka, inatakiwa wewe sasa akulipize kisasi kwanza, sawa, akulipize kisasi ma sanaata bihi, uliomfanyia kisha thumma taktuluhu, Kisha baada ya kulipizia kisasi, alafu wewe sasa ndio umuue bina taktulu bidami ibnika, ili umue kulipiza kisasi ya damu ya mwanao. Alimpiga mapanga mawili. Kwa hiyo yule anatakiwa ampige mapanga hayo mawili kwanza. Hayo mapanga mawili akishampiga tayari, na yeye akipona alipize kisasi kama alivyomfanya mwenzake, kwa sababu anatakiwa alipize kisasi na yeye alipize kisasi pia. Qala huwa wallah almaut wala budda minhu. Baada ya kuambiwa vile, yule mtu wa kisasi akasema hapa kuna kufa tu, hamna kingine hapa. Kama ndio nimpe anipige panga mbili kama nilivyompiga hapa, mimi sina kufa eh? Qala la budda an yakhudha bihaqihi, kama unataka ulipize kisasi kwa mara ya pili, basi kwanza yeye inabidi lazima alipize kisasi chake kwanza, ndio sheria. Qala fa inni qad safahtu an dami ibni wa yasfahu li anil qisas, anasema mimi nimemsamehe, sitaki tena kulipiza kisasi cha mwanangu. Vipi na yeye atanisamehe kulipiza kisasi? Fa kataba bainahuma kitaban bilqiraa, ikabidi iandikwe kwa maandishi kwamba fulani amemsamehe kulipiza kisasi cha mwanaye na huyu amemsamehe kulipiza kisasi cha kumpiga mapanga mawili kwa kusoma. Farafa Umar yadahu ila sama, Omari avona vile sasa akanyanyua mikono mbinguni, waqala, akasema alhamdulillahi antum ahlu baiti rahma ya Abal Hasan, namshukuru Mwenyezi Mungu, hakika ya nyinyi ni watu wa nyumba ya huruma, ewe Abul Hasan. Thumma qala laula Ali la halaka Umar, kama sio Ali Omari angeangamia. Na hii ni kwa sababu asilimia kubwa ya hukumu zinazokuja basi Ali ndiye anamsaidia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.